Mtazamaji wa WEMU Online TV, huku ni Wazo, wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam, jirani na ofisi ya serikali ya mtaa wa Wazo, na ofisi aliyoijenga mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Wazo ndio ile pale, na moja kwa moja WEMU Online TV inakuletea maelezo kutoka kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa na wajumbe wake. Na hapa pia utasikia nyumba iliyoungua kutokana na tatizo la umeme wa TANESCO. Anasaidiwaje basi huyo mkazi? Ndio shughuli kwa hapo, mtazamaji wa WEMU Online TV. Moja kwa moja nikupeleke kwa mwenyekiti Medard Mashauri.
Kwa majina anaitwa Medard Richard Mashauri, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Wazo, kata ya Wazo, wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam. Nikiwa mwenyekiti ambaye ndio muhula wangu wa kwanza, tuliingia 2019 mpaka sasa hivi tunaelekea mwishoni 24, mwakani tutakuwa na uchaguzi. Lakini nilifanikiwa wakati wa utumishi wangu au uongozi wangu, nimejenga ofisi ya serikali ya mtaa kama unavyoiona hii. Mtaa huu toka ianzishwe serikali haikuwa tukipanga kwenye maeneo ya watu, lakini baada ya kuingia mimi nikaona si vyema sisi kama serikali tuendelee kupanga kwenye maeneo ya watu. Basi nikaona ni vyema nijenge ofisi ya serikali ya mtaa ambayo itakuwa nitaacha hata legacy kwamba kweli huyu bwana alikuwa na majukumu au alikuwa na malengo mazuri kwa ajili ya serikali yake ambayo inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Baada ya hapo kujenga ofisi, nimekuja kuwaingiza wananchi kwenye mfuko wa TASAF, ambapo toka serikali ianzishwe mtaa huu wa Wazo hakukuwa na TASAF. Wananchi wapo wananemeka na mfuko wa Mheshimiwa Rais, ambapo wananchi wetu wanapata, wale wanyonge wanapata angalau ahueni, wanapata huo mfuko. Na juzi juzi tu wameingiziwa pesa zao wakina mama ambao kaya maskini, na nimefanikiwa, na kuna baadhi ya wengine ambao tuliwakatia rufaa ambao kama majina 60 ambayo tayari yameshakubaliwa rufaa yao kulingana na mtaa wangu ni mkubwa. Tunatarajia muda wowote majina yao yatarudishwa na wao waingie mfumo wa TASAF. Nipende kusema kwenye issue ya umeme, umeme iko vizuri, wananchi wanaendelea kupata huduma vizuri. Umeme kwa kweli kwa Wazo hatuwezi kusema, ila tu kuna shida, wananchi wanatulalamikia umeme unakatika katika, unasababisha kuunguza vitu vya watu. Hapa katikati hapa maeneo yangu ya mtaa wangu wa Wazo na Manga pale Chatembo, ilisababishwa shoti ya umeme mpaka nyumba ya mwananchi wangu iliungua kwa sababu ya umeme huu unazima unawaka, unazima unawaka. Kwa hiyo ulivyokuja kwa spidi ukasababisha pale kwenye main switch kapiga shoti, nyumba ile imeungua. Mpaka sasa hivi bado sijajua mpaka dakika hii nini kinachoendelea, lakini hali ya umeme nayo na TANESCO waiangalie vizuri, inasababisha wananchi wasa wanarudi kuwa maskini, kwa sababu nyumba ikiungua na hali yenyewe ya kipato kwa sasa ni changamoto kidogo. Kwa hiyo mimi nipende kusema niwashukuru sana waandishi wa habari, karibuni Wazo na tuko pamoja, na muendelee kutusemea mahala popote kadiri jinsi tunavyokuwa tunajaliwa kwenye utendaji wetu wa kazi. Lakini moja, ninaye mwakilishi wangu ni mjumbe wa shina ambaye ni mwenyekiti wa shina.
Jina langu naitwa Sefu Mpinga, ni mkazi wa mtaa wa Wazo, maeneo ya Nyaishozi. Tumshukuru mwenyekiti wa serikali za mtaa kwa sababu yuko imara, huwa anajaribu kupambana kwa kila njia, tunashirikiana naye. Kiongozi mmojawapo katika sehemu hiyo ya Nyaishozi, yeye huwa anasimamia ulinzi na usalama, ila changamoto ambayo tuliokuwa nayo sasa ni barabara zile za kwenye mitaa midogo midogo ambayo kidogo zina changamoto. Hizi barabara wengine wananchi wamefunga, lakini tunajitahidi zinazowezekana kufungua tunazifungua. Na hiyo utakuta kwamba wengine wameweka kitu chenye uimara. Sasa inabidi ni kwamba labda huenda tungeomba serikali ya juu naye tusaidie katika kuweka mipango miji vizuri ili paweze kupitika. Maana hapa karibuni mwenzetu mmoja ameunguliwa nyumba yake kwa shoti ya umeme. TANESCO walishindwa kuja kutoa huduma mapema, na hao watu wa fire walishindwa kutoa huduma kwa mapema kwa ajili ya changamoto za Barabara zile kidogo hazipitiki. Lakini kwa ujumla ni kwamba maendeleo, sisi tunashukuru uongozi wetu huu ambao tuliokuwa nao wa mtaa hapa, wako imara sana kiukweli. Tunao hata kwenye hizo ajali wao walikuwa ndio wa kwanza kufika.